To you, mpendwa mtazamaji. Well, I'm so glad that you have created your time to tune in and join us for this amazing segment that is the Current Affairs segment. We make sure that you stay updated of what is happening. That is in our country, in our counties, and outside our country itself. My name is Angela Kabete, and ikifika kwa hii muda wa kuchambua what is happening, I'm never alone. I'm always with, that is Mr. Kimotho. Good morning.
Good morning.
How are you doing?
I'm doing good.
You look good.
Ni baraka
Ni baraka na neema za Mungu.
kabisa.
Salimia watazamaji.
Nataka kuwasalimu asubuhi ya leo and I also want to welcome them to the show, na tuko pamoja na pia tuanze vizuri. Asanteni.
Definitely. Tuanze vizuri.
Yeah.
Making sure that unajua mambo mingi huwa yanatendeka in our country.
Yes.
And we usually say Kenya is a 24/7 country.
Kabisa.
Tunalala, tunaamka, new stories each and every day.
Yes.
But before that, we always have an encouragement for you. That is the verse of the day. And it comes, that is from Isaiah 40:31. And I read it, it says, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous hand." Mr. Kimotho, the verse of the day inatuambia leo, do not fear. But fear is normal. Kila mtu hujikuta kwa hiyo situation. Hata wewe I'm sure unajikuta kwa hiyo situation, unaogopa.
Unajua the good thing na vile Bible imeelezea ni mambo ambayo tunapatana nayo, especially the fear. The fear ina come in so many circumstances. Pia kwa financial situation kuna fear, wakati maybe kuna magonjwa yanakuja kuna fear, wakati maybe sasa kuna the issue ambazo tuko nayo in our nation kuna hiyo fear. But tunashukuru kwa sababu the word inatu encourage such that we should not fear, kwa sababu yule Mungu yuko na atatu strengthen na atatupigania. So that is a very good encouraging word.
And also it is said that do not be dismayed, for I am your God. It tells us that God is in control of every situation.
Yes.
No matter how bad it sounds, it is, no matter how it feels like umefika mwisho kabisa, that is your desperate moment. Just have to remind yourself that God is always in control of the circumstances and the situation that you're going through. And it still get to tell us that I will strengthen you and help you, even when it feels like the Bible says that I'll strengthen you and help you. It's just remind you that God is our source of strength, Mr. Kimotho.
And inaelezea vizuri sana. I will strengthen you and I will help you. So after, kwa sababu hapo imesema I am your God. So wakati unajua huyu Mungu wako ni nani, sasa unaona pia hapo inasema atakustrengthen na atakusaidia. So unaona hapo pia iko na uzito ingine mzuri sana because wakati Mungu anakustrengthen, wakati Mungu anakusaidia, inamaanisha ile fear itaisha, inamaanisha any obstacle ambayo utapatana nayo pale, yeye mwenyewe ndiye amesema na maneno yake ya kwamba atakupigania kule. So mambo itakuwa sawa.
Definitely. No matter the situations, whatever you're going through out there, that is the year 40:10 inatuambia that the Lord is the source of our strength and He is in control of every situation that you're going through out there. And now let's head over, that is to the big part of what has been happening. I have my Daily Nation with me here, Mr. Kimotho.
I have my standard newspaper.
And now let's head over to what has been happening. What the top story ya leo sasa ni gani hiyo inatisha leo?
Kuna ambayo okay haitishi lakini is very interesting, eh? Dishonorable. That is hapa ninaona kuna the two gentlemen ambao wako hapa. Tuko na minority leader na majority leader ambao wako hapa. Na tumeona especially now vile ambavyo now that is hii government wakati walisainiana ile mkataba yao, tumeona kuna wale ambao wamevuna, kuna wale ambao wamelose. Na sasa imefika mahali ya kwamba if you're not with us, you're not for us. So kunakuwa na zile changes ambazo zimekuwa pale. Kuna house business committees ambazo zimekuwa in parliament. Nakuta kuna environment, kuna ya budget, kuna ya security, na zinginezo ambazo ziko pale. There are so many house, that is the business committee ziko pale. Na hapa ninaona sasa jana walikuwa wameamua kuangazia one person.
Mtu mmoja ndio alikuwa anaangaziwa.
Yeye ndiye alikuwa focus jana.
Na ndiye alikuwa that is the chairman wa budget committee, na alikuwa ni Ndindi Nyoro, na anajulikana sana.
Anajulikana, yeah, that's true.
Na afadhali yeye anajulikana kwa matendo mazuri, because tumeona that is CDF yake ikifanya kazi vizuri kule, na mashule tumeona yametengenezwa vizuri, but jana walimtoa kwa that position simply because he's not siding with what now they want.
That is not fair. That sounds, now that's it's being corrupt sasa.
Because sasa unajua sasa hapa Junet Mohamed ni wa ODM, that is Kimani Ichung'wah ni wa UDA. So inakuambia kwamba kama hauamini huu uhusiano ambao ulisainiwa pale, sasa wale watu ambao hawaamini haya walitolewa. And especially now wengi wao wako affiliated na the opposition, wengi wao wako affiliated now na the former deputy president. That's unaona kuna haya mambo.
And it feels like, I believe kila mtu ako na right ya views zako, they should be respected, Mr. Kimotho. And now in our country, especially ikifika hiyo part ya leaders, what happens is that if you don't agree with us, you get impeached ama unatolewa kwa hiyo position, which is so wrong.
So unajua sasa kuna zingine zinakuja out of appointment because ya ile strength ambayo mko nayo pale bungeni. Mambo ya pale bunge hakunaga mambo ya rights. Ni ile associate, kama ndio iko na wingi, hao ndio wanasema.
But that's not how. Do you support that? Do you think that's how it's supposed to be happening?
It's very unfair because on the ground that was used, because kama angetolewa on the ground ya kwamba maybe kuna misconduct alikuwa nayo, ingekuwa ni kitu ingine.
Yeah, it is unfair.
And the funny thing, unakuta sasa kama Junet Mohamed ambao walikuwa na support this motion, wanasema ya kwamba kuna other MPs ambao wamekuwa wakienda benchmarking kwa constituency ya huyu, that is Anyoro. So ma MPs wamekuwa wakienda benchmarking, wamekuwa wakienda kuangalia vile CDF inafanya kazi, na yet nyinyi sasa ndio mnaenda kumtoa.
Na ninyi mnaenda kufanya benchmarking huko.
So hii issue inakaa is just an irony in itself, eh?
Yeah, it's true.
Then they are also accusing him of directing 2 billion from the public participation fund to his constituency. And sometimes our leaders, they tend now to try to confuse us na kutudrag kwa mambo yao, because there is no way yeye mwenyewe atapitisha hii pesa yote peke yake.
Yeah, that is true. I also agree.
So it means it's something that they had already agreed wakiwa wote collectively. Na unajua sasa kama hii wanasema ilikuwa ni that is a public participation.
Public participation.
Public participation.
That changes the whole story. It changes everything.
So and that's why I keep saying ya kwamba we have money.
Yeah, our country is rich, Mr. Kimotho. We always have money.
So pesa iko. So jana hii ndio discussion ambao walikuwa na discuss, and it was very unfair because there are so many other issues that they could have discussed. Kama tungeona sasa hii pesa, ama tungeona wakisema sasa situangalie mambo ya insecurity, situangalie mambo ya that is ya SHA, situangalie mambo haya mengine ambayo yako pale, but wali focus mambo yao na muda wao ku discuss mambo yao, na pia hii discussion yao haikupitia the proper procedure ya motion ya parliament.
Yeah. Yeah. So it was wrong. And that's when ilikuwa you remember you saying about priorities?
And the yes,
Anything that affects the leaders, hiyo watakaa chini waongee. But what affects the citizens, it is none of their business. And that's how they do things.
And the most disadvantaged thing is that the speaker alikuwa.
The speaker was there. Kazi yake alikuwa anafanya.
So unaona yale mambo ambayo yanawahusu, kwa sababu ilikuwa sasa ni kama kugawana pale, because unakuta sasa kama ni wa ODM waliweza pia kupata nafasi, because hata hiyo nafasi ya Nyoro akitolewa iliingia kwa ODM.
Yeah.
Haya, kuna wale wengine pia wa other committees pia na wao tuliona pia nao zao pia zikivunwa na ODM.
And we call them the leaders entrusted by Kenyan citizens.
So hiyo ndio mambo ambayo ilikuwa ikiendelea jana. Na pia hapa naona kwa gazeti pia wameelezea the new committee leaders, kama ni the public accounts committee, kuna the new chairperson ako pale, kuna the vice chairperson ako pale, kuna hizi committee zote ambazo ziko pale na zote zimefanyiwa changes, na wale ambao wamevuna zaidi ni members wa ODM.
Oh my goodness. And now you have mentioned something to do with insecurity, Mr. Kimotho. And they can see a page one of my Daily Nation, imeandikwa impunity. And they're saying that yesterday, A timeline of robbery incident during president's tour of Mathare area. How criminals robbed the victim during hiyo time yenye Ruto alikuwa ameenda kutembea huko, and they are calling it a tour. Mr. Kimotho. It is a tour.
Unajua saa zingine kuna vitu zingine zinakuwa so funny. Kama hawa watu wangetoka, maybe tuseme sasa kama ingekuwa ni the prime minister, the former prime minister, kama ingekuwa ni mkutano yake kitambo before sasa washikane na government, ninajua hawa watu kuna vile wangefanyiwa. Polisi wangekuwa hapo, washike, wafanye nini, wafanye nini. But ukiangalia walikuwa na nafasi mingi sana ya kupitia na kusumbua watu na kurob watu. And yet we didn't see the police wakiwa pale.
Yeah, that is true.
And yet na hii ni kitu ambayo inajulikana huwa inafanyika vile. So we saw now the people coming out crying that kulikuwa na hizo issue, na hizi ni gangs ambazo zinakuwa ziko pale na wanakuwa kwa zile meetings, na tuliona wakisumbua watu.
Yeah, that's true.
And na tuliona that is the IG wakati alikuwa ameenda kufungua that is a police station kule Malindi, alisema kuna wale ambao wameshikwa. So we are yet to see kama ni ukweli washikwe na ili pia iwe funzo, but it's something that is very bad, especially what they did, because wale watu ambao wanakuwa affected ni wale watu ambao hawakuhusika at any cost, because hata wengine wao ni ile venye sasa jam ilipatikana pale.
Yeah, that's true.
So
And yeah, they became part of it hata kama hawakuwa.
sasa in fact wakakuwa part of it kama victims, because ukiangalia wengine wamefungua buti ya mtu, wengine wameingia kwa gari yake, wamemnyang'anya simu, wakaingia pale kwa maduka, sijui wakafanya nini, vituko mingi ambazo zilikuwa pale.
Yeah. Yeah. It's chaotic. Yeah. Nyuma mpaka waliingia mpaka kwa mabasi. This is so wrong.
And yet the state ndio inafaa kuprotect even the property of those people.
Yeah.
Hata right ya hao ambao hawako kwa hiyo mkutano, they are supposed to be protected.
Yeah, that's true.
So it's something ambayo the police now should up their game.
And they make sure that next time this doesn't happen.
And unajua sasa to make sure that it didn't happen is now inalingana na their own preparations.
Yeah, wakijua next time president anaenda a place like Mathare na kunakuwa na insecurity cases mingi, Mr. Kimotho, they make sure that wameangalia mambo ya security, don't just gather people hivyo tu.
Yes. So it's something that they need to do, because me wakati nilikuwa naona hiyo mambo ikiangaziwa kwenye TV, it's something ambayo sio mzuri, hata haina picha mzuri. Yes.
And still on other stories that concerns the president, and I can see here wameandika unity. And they say president reveals why he sought Raila on day 3 of tour Nairobi. And this is what he said yesterday. He said he opted to work with the opposition leader Raila Odinga out of a desire to have a united country. And he spoke during the rallies in Kawangware, Dagoretti, and on that day of his tour in Nairobi, a day after the former premier revealed that it was the president who reached out to him. Now you're talking about having a united country. Is this the real reason as to why they're supposed to be working together, Mr. Kimotho?
So unajua vitu zingine inafaa ikuwe by action, eh? So kama after mkutano hiyo coming together yao inakuwa na negative effect kwa watu ambao hawakuwa kwa hiyo mkutano, it's something ambayo ni irony on itself, eh? At the same time, kwa nini wanashinda wakituambia?
Kwa nini
Si wache tuone in action.
ndio wakitake action sasa hiyo uniting the country?
Mbona wanashinda wakitutangazia kila wakati? Wao ndio wenyewe walikutana na mkataba wakafanya. So wacha tuone in action, wacha tuone sasa barabara zikitengenezwa, wacha tuone. By the way, kuna watu bado wanangojea 6K, lakini tulisema ni 3K.
Ile 6K sasa kwanza ikuwe 3K juu ni nusu mkate.
Yeah. Tungetaka nini kuona resources zimepelekwa kule kwenye counties. Tungetaka kuona IEBC imefanya mambo yake yanaendelea vizuri na yale mambo mengine ambayo yanaendelea pale.
Yeah.
Yes.
Like waangalie vitu ze actually, and mambo ya employment pia, they give Kenyans jobs.
Kuna wachanganuzi ambao walikuwa wanasema the government inaweza shindwa ku create jobs, but it can give an environment of job creation.
Oh, that's interesting.
So it means that wakati wanapatia the private sector nafasi mzuri, creation ya kazi itaonekana pale, the factories, other companies, other organizations, wakati wako na a very good favorable environment, kazi zitapatikana pale.
Mr. Kimotho, talking of favorable environment, mpaka ile umesema factories, ile mashini ya chapati pia ni employment.
Yeah, hey, by the way, that is also part of employment.
That is part of employment.
So hiyo ni kitu wanafaa wa consider, by the way.
I was trying to reason, talking of that, I don't know if it will affect a common mwananchi out there. Mr. Governor, the fact that we'll import wheat from outside and the fact that kuna mashini ya chapati inakuja soon. Is that coincidence? Can you say that is coincidence? That is no coincidence at all. It feels like they're so connected.
So tuletewe, that is wa import, that is
Yeah, you remember they imported wheat from outside and now kuna mashini ya chapati ndio inakuja.
yes, pia nayo inakam, so inamaanisha tutakula machapo kabisa. And I would wish kama mashini pia, because hiyo mashini si complicated. It's something ambayo inaweza tengenezwa with our people here.
A million chapatis in a day, Mr. Kimotho.
Si necessarily lazima itengenezwe na mashini moja. Yeah, inaweza kuwa kwa kila constituency kuna mashini ya chapo.
Wasipeleke Nairobi peke yake.
Na maybe inaweza kuwa under the food program ambayo maybe wanataka kusaidia watu nayo. Yes.
Actually, I saw yesterday on social media, hey, Kenyans out there. I don't know if you have come across the way Kenyans are imagining the machine itaka and creating images, the way it would look.
So it should tell the government that they need to create a space of creativity to our people, so that wakisema kitu kidogo, kesho wanaona imetolewa namna hii. So yeah, so they should also be very cautious with the words they say, and pia at the same time wanafaa pia wacreatie the hiyo unaona pale kwa online space, wanafaa watengenezee watu njia mzuri sana ya ku-earn pia.
The way they would want it to be.
Yes.
But I really wonder what ran into the president mind so that aseme ati mimi nitamnunulia mashini ya kutengeneza chapati milioni 1. I don't know. Maybe that's creativity. And away from that, what has been happening still? Other stories?
New prices policy, fuel pain of consumers. The regulator will increase the margin for oil marketing companies and transporters. So super petrol will go up by 7.8 per liter, diesel 7.75 and kerosene 7.67. So hii ndio tunaona EPRA wakisema kutakuwa na new prices ya mafuta, lakini hawajasema ni lini.
Sasa wameshaanza kushtua Wakenya bana, Mr. Kimotho. Budget hata ijasomwa. Sasa wanataka ndio waambie msiseme hatukuwaambia mkiona kwa the new budget. It is creating this mentality of what Kenyans should expect out there, especially part ya budget. Meaning that things are going to, the cost of things is itapanda.
Unajua sasa, unajua imekama hapo wakati maybe wanaelekea maybe almost kusoma budget, eh? Kwa sababu hapo wanasema the reason now ya the prices ku hike ni kwa sababu ya the increase in the margin to be charged by the oil marketing companies, eh? So inamaanisha pia kuna hii cost ambayo imeongezewa kutokana na mahali tunatoa mafuta. So unaona sasa lazima ikuje nao back to the consumer ambayo kwa hizi rates. So it's something ambayo pia wanasema hapa si ya wao, ni kulingana na vile mahali tunatoa mafuta. So it's something ambayo hawajasema ni lini, but wanasema it is likely to hike.
It is likely.
Yeah.
No, in it comes to Kenyan government, Mr. Kimotho, when they use the word likely, hiyo ni kukuambia we jua tu mafuta itapanda.
But by 7 shillings, that's a lot.
Yeah, for a common mwananchi it is a lot.
That is a lot. 7 shillings per liter. Hiyo ni mingi sana.
Kenyans, start preparing yourself psychologically. Sahii mafuta ni pesa ngapi, Mr. Kimotho? Wajue itapanda sasa. They start preparing themselves psychologically and mentally.
Maybe pia maybe ni ka revenue wanatafuta ya kununua machine.
Ya chapati.
Maybe.
Yani, the government is hustling money to bring up their project from Kenyans.
Because najua pia kuna siku walikuwa wamesema fundraising ya SHA.
That is a lie. That is a lie. At hospitals bring up fundraising so that SHA function.
Sasa maybe by increase ya hii, maybe it's also a way of getting money or resources to be able now to accomplish hizo development ambazo wamesema.
Yeah, but why raise on this circumstance? Vitu already ni expensive, Mr. Kimotho. You want to burden Kenyans. Na unajua hadi bado ikipanda pia tax itaongezewa tu. Hii ni kuongezea Kenyans mzigo ingine.
Ama tutawaambia tuzoee.
Unajua,
Kenyans should get used to this lifestyle. Leo mnaamka hivi, na that's why I've said that Kenya, leo umelala hivi, kesho ukiamka it's a new story.
Yes.
Each and every day.
Jana ilikuwa mashine ya chapo, leo ni mafuta.
Leo ni mafuta.
Yes.
Kenyans, start preparing yourself. And still, Mr. Kimotho?
And actually still bado kwa hiyo mambo ya that is the hike of hizi prices ambazo wanaweka hapa. MPs give themselves 7 billion more slash health budget.
7 billion more.
Yes.
We?
Committee retains office of the president and IEBC allocation of 4.7 billion and 39 billion. So na pia tunaona hapa kuna increase of allocation, that is sasa kwa parliament ambao wame increase na walikuwa wakipatiwa that is 42.8 billion. Sasa, yes, sasa wame increase to 49.8 billion.
Billion.
Judiciary pia tunaona hapa wameongezea 1 billion. The office of the deputy president pia wameongezea 100 million. Pia
Deputy President wameongezewa 100 billion.
Yeah, 100 million.
For what?
So tunaona pia kuna unchanged allocations. That is IEBC yao ime remained the same. Office of the President 4.7 billion.
4.7 billion.
State Department for Higher Education 149.8 million. Pia kuna major budget cuts, zile ministry ambazo wamepunguziwa pesa. That is the Ministry of Health ambayo walikuwa na that is 172.6 billion imereduciwa to 99.9 billion.
Hiyo ni kureduce, si kuongeza.
Yes. Hiyo ni kureduce. Kuna Ministry of Department, Ministries, Departments and Agencies. Hawaja specify ni gani, but hapo wamesema imereduciwa from 2.5 trillion to 2.477 trillion. Ministry of Defense naona hapa bado iko na 8 billion. That is pia tunaona the National Police Service, that is from 119 billion to 117 billion. Na pia kuna State House, wamereduciwa na 100 million.
Wow, that sounds interesting.
Kuna the Office of the Prime Cabinet Secretary ambao pia wamereduciwa na 4 million. Kuna the Intelligence Service nao pia wamereduciwa na 200 million. Kuna Basic Education.
Kai, we're talking of millions and billions, Mr.
Yeah, Basic Education 22 million.
Kimotho.
Kuna Teacher Service Commission wamereduciwa na 40 million. Then kuna key national allocation hapa naona kuna national government budgeting ceiling 2.5 trillion, county government equitable share 40.45.07 billion. Hivyo ndio mambo yako.
Hivyo ndio mambo yako. And you're talking of trillions, billions and millions.
Yes.
Hata hatujaongelea millions sana, ni trillions and billions.
But the other interesting story, kwa nini the Ministry of Health wamewareducia na 73.4 billion
Nao ndio wanafaa uongezewe.
and yet hapa kwa iko wapi hiyo ya State House, eh?
Ya State House.
Ya State House, it was here, the Office of the President 4.7 billion, and yet kuna Office of the President na pia kuna State House.
Billion. We're talking of billions. State House. And that sounds like one office.
Because ujue sasa the Office of the President inapewa 4.7 billion na that is a State House yenyewe hata kama wamereduciwa wanapatiwa 7.4 billion.
And still it sounds a lot. That's a lot of money. Ama ni hiyo pesa yenye alikuwa wanasema wanataka ku renovate State House itengenezwe. And mimi I don't know why it's being renovated.
This is a lot of money because afadhali hii pesa tungekuwa tumesikia imepelekwa kwa health.
It is. Kwa health, because wako na arrears sijui za NHIF, wako na za SHA, medicals, tunaona mpaka nini the PGH ya Nakuru wanapewa wagonjwa madawa zime expire.
So it's something ambayo inafaa iangaliwe. I don't know, but hivi ndio mipangilio ambayo ilikuwa pale.
And we are hoping that kwa sababu kuna hiyo broad based government, that's what tumesema, wacha kutuambia sana, we should see things in action, eh? Na tunafaa tuangalie vile ambavyo watatekeleza haya mambo, because I'm very sure kama the opposition, that is the former prime minister, kama angekuwa na ile role yake bado ya opposition, najua wangepinga haya mambo. So saizi hakuna mtu wa kupinga haya mambo.
Wangepinga, but we don't have opposition and you have not had Gachagua akiongea. I don't know why he's so silent. Because he said sahi he's the one acting like opposition, he's playing that part. And that's why even when you umesema to the ODM that we don't have opposition.
Unajua sasa kuna wale ambao wamekuweko in that very active position. Kuna wale sasa ni upcoming. Sasa kama ni Gachagua au ni upcoming.
Upcoming opposition.
So they still need more strength ya kupull out nini hizi issues to the government, sababu yule mtu mwenye alikuwa na ile nyundo akiongea tu hivi government inatetemeka ni the former prime minister. Sasa unaona amekuwa absorbed now to the government, but this thing should be inafaa iangalie vizuri sana, because wakati sasa kama nurses wana strike, tuliona pia walimu wakisema wana strike, and yet kuna allocation ya hii tunaona.
Hizi pesa zote zinaenda State House.
So and na ukumbuke hii ni budget sasa ya 2025 to 2026.
The office. And this is what we should be expecting.
So there is no way you can plan for something knowing, okay, unaweza kuwa hauna saa hiyo, but uko na expectation ya kuipata na unajua utaipata. So that's why now waliallocate hii pesa.
And even I've not seen their development funds zikitajwa hapo.
So unajua saa zingine zimewekwa huku ndani. Because sasa unaona sasa kama kuna nini, kuna ingine hapo unaona inasema ministries, imewekwa koma, department and agencies. So hatujui ni gani hizo. Nazo unaona zimepatiwa 2.4477 trillion.
Na kuna ofisi ya president anaongezewa, that is, you have said 4 billion.
So nayo the office of the president hii sasa iko kwa category ambayo ni unchanged, haijaguzwa.
Unchanged.
Hii haijaguzwa sababu tuko na IEBC ambayo iko na 39 billion, the office of the president ambayo iko na 4.7 billion, State Department for Higher Education 149.8 million.
Na haikai kuguzwa.
Yes.
I really want to hear from a Kenyan citizen pale nje. What do you think of that new budget yetu? Tunaambiwa that is what will be on the new budget next year. Talk to us on 0799 200 100 and still on our social media platforms, that is on Facebook and YouTube at Mizpah TV Kenya. Zungumza na sisi. Mr. Kimotho, what do you have to say on that? Me have not heard you commenting. I've not heard you commenting because...
My comment, wanafaa wa prioritize on the issues.
Yeah, and we still talk about priorities always.
And my comment personally to me, wanafaa waangalie nini the Ministry of Health, because it's very unfair ya kwamba wana deduct 73.4 billion.
Health, health, health. Yeah. Deducting kwa health and sasa ndio tunahitaji hizo pesa. Ama hizo pesa zinaongezewa kwa mafuta ndio zinafaa ziende kwa health basi.
It's very unfair. Hata afadhali nini hiyo mashini ya chapo kwanza ikae. Hizo pesa zenye wangetumia afadhali ikae tu kwanza.
Oh my goodness. Pesa za chapati, hizo za mashini ya chapati tulie kwanza.
Hiyo mashini ya chapo tungeomba tu Mr. President, mashini ya chapo wacha tu ikuje tu kwa health sector.
Ikuje kwa health.
Yes.
Stop wasting money.
Yeah. Tungeomba sana sana, hakuna haja zikuwe mingi pale na madawa hakuna.
But you know, when it comes to that, yo yenye unasema mashini ya chapati iachwe, me I don't think it's possible because I feel like the president is he's trying to connect with the young people because you know the young people ndio wamekuwa impressed sana na hii kitu na anajua budget inakuja.
So
So tunaweza sema hii ni hongo kidogo, mashini ya chapati tunaweza sema ni hongo kidogo because it sounds like one.
that's why we are saying, tunashukuru sana kwa sababu it was promised.
It was creative.
Sasa na tunaomba tu vile tu ilikuwa promised, ikuje tu in another way. Sasa hiyo figure yake ya kufanya hivyo ikuje tu hapa tu kwa health.
Ikuje kwa health for the meantime.
Yes.
After health tumesikia kuna medical working conditions zimekuwa improved, kuna madawa kila hospitali, madawa za HIV ziko, madawa za cancer ziko, because you remember what you said did and now you're being affected, citizens are complaining. Vitu kama hizo zimekuwa sorted out and the medics wote wakishalipwa, mashini ya chapati ikuje.
Yeah, after hiyo yote, because sasa watu wakishakuwa na hiyo mambo ikishakuwa settled, now the machine can be able now to come.
Machine now he can start asking the governor to prepare himself to kuleta mashini.
Yeah.
So that is my own comment, eh? They should prioritize on the issues, especially the issue now to do with health, eh?
Yeah.
Mi sikuwa na expect, I was expecting kuona hata an increase.
Health imeongezwa, yeah. Because even they have the areas za NHIF bado.
Yeah, an increase. Yes, because there are things that kuna zingine zinaweza ngojea zingine. Sioni kama kuna lot of emergency sana kule State House.
But then hata State House mi sijaisikia mshahara ya president imekuwa delayed, Mr. Kimotho.
So in fact, no, yake hata haiko pale. Yake unaona the office of the president
Unaona venye kwenye imewekwa na hizi zingine.
ziko tofauti. So inamaanisha allowance yake na mambo yake iko pande huu. So hii mambo ya State House ni ile mambo ya wageni, nini, mambo kama hayo, state functions zenye zinafanyika pale na any other thing that is there.
Unaona hizo pesa hata si ati state functions, they're not that important.
So afadhali hata maybe wangesema kama like 2 billion, imetolewa hapa imekuja imewekwa pale hivyo.
Imepelekwa pale that health sector.
Yeah, but hapo mambo ya issue to do with health, hapo wanafaa waangalie.
Unaona, it already sounds disappointing. What should Kenyans expect in the new budget?
Yeah.
Things rising up so that they can facilitate hizi pesa zenye wanahitaji hapa. Because nasikia wanaongezewa pesa, ni pesa tu wanaongezewa. Hizi ni pesa za wananchi ama?
Definitely it is from the nini ile tax collection, na pia at the same time
Yeah, a common wananchi waking up, going to work.
exactly,
And the government is sustaining themselves using my own money as a citizen.
na at the same time hii pia pesa ujue ni ile ambao wanakopa,
Oh, Kenya.
na wakikopa hii pesa ni nani analipa?
Ni wananchi wanalipa.
So definitely hata kama wanatuambia pale tulipatiwa na World Bank, tulipatiwa sijui na Chinese, but Japan.
Nasikia mpaka siku hizi tuenda mpaka Japan kukopa. Tumetoka US.
Na ujue na ukumbuke ile siku tulisoma hapa tukaona KBC walikopa from Japan.
Yeah, and I'm asking myself, and this is hivi ndio tutatumia pesa.
So ujue hata wakikopa from any other source, at the end of the day ni sisi ndio tutalipa.
Wakenya mtalipa deni ya serikali.
So they should do it wisely also at the same time.
Wisely. Actually, I usually ask myself, kwani nani will make hizi decisions, Mr. Kimotho?
It is the MPs.
Wow, the people said elected by the Kenyan citizens?
Yes, they are the MPs, hao ndio commanded kufanya hii mambo yote, and that's why kuna committee in every, kuna hizo the business house committee ziko pale in each and every department.
This is their work?
Sasa kama hii budget committee sasa ndio wanafaa waangalie haya, na wakishaangalia wanaleta to the parliament, inakuwa approved. Yes.
Kenyan citizens out there, your MPs are part of making this decision kwa story ya budget. How are you feeling about that? The fact that uliamka mapema ukaenda ukamchagua and now this is what you're expecting for a new budget. This sounds so disappointing.
And that's why saa zingine kama juzi tukiona vile walikuwa na criticize the control of budget na that is the two ladies,
I hope wataongelea kuhusu hii.
it was very unfair because kazi yao, wabunge wakishapitisha haya yote, so their work is to see mlisema kuna 7 billion ambayo mliallocate, imetumika vizuri, utilization yake imefanyika namna gani, kama ilikuwa ya kupurchase vitu zimefanyika vizuri, kama ilikuwa ni ya renovation imefanyika vizuri, then wanatoa ripoti yao. So I don't know why walikuwa wana criticize and yet si hao wanapitishaga hizi, it is the MP.
Yeah, that is true.
The MPs ndio wanaenda wanapitisha, wanafanya, yeye na yeye anakuja kuamulika kuangalia kama vile mlipitisha, kama hivyo ndio imefanyika. So it's very unfair.
Totally unfair.
Yes, because hii pesa wakati lazima kuwe kuna state department ambayo inaangalia allocation ya hizi pesa kama zimetumika vizuri, because it's a lot of money.
No, I'm asking myself if this is what you're expecting, it means taxes zitapanda, tumeona mafuta itapanda. Will Kenyans keep on changing their lifestyle each and every day, kupunguza, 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 kupunguza?
So sometimes it inafika to a point, you have no choice, because sasa hata wakipitisha hii na wewe ndio utalipia, inamaanisha utakuta pale kuna that is taxes zitapanda pale, bidhaa zitapanda pale, because ujue kama fuel ikipanda inamaanisha vitu mingi sana zitapanda. So the only person mwenye anabebeshwa hii mzigo ni yule mwananchi ambaye ako pale.
I just see vitu mingi, everything, because fuel ikipanda, there is transport.
Yes.
Chakula inakuwa transported.
Yes.
Watu ndio walete vitu kwa maduka, wanatumia transport. So let's say everything. This is a way ya kutuambia kaeni mkijua wa Kenya, wananchi, vitu zinapanda, everything is rising up.
Yeah.
No, that's bad. I don't know. No, I actually now I'm trying to have an image in my brains on what will be on the new budget and the figures, just shocking.
It's shocking.
So be prepared for trillions.
Sasa hivi trillions na billions zinaongea kwa the government.
Yes.
But forgetting about millions. Sasa millions ni za wananchi.
Yeah,
Millions is just for that citizen out there.
by the way, wanafaa tuachie millions, wachukue billions na trillion.
Yeah, na trillions.
At least tuwafikie kiasi, wasituache sana.
You know.
Yes.
Ndio at least, unajua tumekuwa sana tukiongea billions na trillions. Million ilikuwa ishasahaulika.
So hiyo watuachie.
Watuachie sisi wananchi. We be dealing with millions.
Yes. Yeah.
What do you think about that? And now still on another story, Mr. Kimotho, I can see, you remember that guy mwenye alifungua police station?
Yeah, Collins.
And yeah, Collins. Oh my God, hadi unakumbuka jina yake, huwezi sahau. That is a legacy.
Ah, yes, huyo ni legend, a very young legend.
Ni legend.
Yeah.
And see, I can see here that imeandikwa, this is the procedure Kanja advises as he warns on illegal police stations, and that is the Inspector General of Police, Douglas Kanja, has cautioned the public against establishing police station without following due procedure.
Okay.
Anasema coming hot on the heels of reports of an illegal police station that is in Uasin Gishu County and a holding cell in Kakamega. Kumbe kuna holding cell in Kakamega. And Mr. Kanja stressed that security infrastructure must adhere to legal framework.
Okay, si kujua hiyo mambo ya Kakamega,
I'm also surprised as you are.
but ye kama that is the IG anafaa ajiulize maswali mengi sana.
Yeah, a lot of questions.
At what point ndio imefika hadi wananchi wanaona wafungue holding cell, police base?
Wananchi wanaamua kujichukulia sheria mkononi, you know? Yeah.
So inamaanisha hapo kuna kitu ambayo ina lack.
Hakuna, it means that they're not doing their job. They're not functioning ile venye wanafaa kufunction 100%, and that's why Kenyans, they're taking actions.
So tungetaka pia kwa hii budget allocation, a forward submission yake,
Mambo ya police station ya kuongezewa.
I forward pale ya kwamba kuna tunahitaji more police base na more holding cells, eh?
Police.
Na pia ndio aweze kupatia more officers na pia more cars. Yes.
Using this, what I've just read, that is Kakamega Police Cell, na hiyo ya Uasin Gishu as a reason.
Yeah, in fact unajua sasa hizi ameshapewa reason na the employer.
Yeah, you know.
Mwananchi mwenyewe ndiye amemwambia sasa hapa nataka hii na nataka hii. So already hiyo ni kama kind of public participation ishaanza indirect. So hiyo ni an overthought ambayo anafaa angalie. So wakati maybe sasa, kwa sababu tulikuwa tunaona mambo ya boundaries ikiangaliwa, mambo na population, pia anafaa aangalie ni kiasi gani police station inafaa ihudumie watu fulani na pia the area of coverage. So hao in fact kwanza hao ambao wamefungua, that is Collins na huyo mwingine wa Kakamega, tungetaka pia kumjua.
Na hawajamtaja. I hope watamtaja soon.
Yeah, ndio tumpatie recognition pia na yeye wawaeke kwa committee ya kuanalyze hiyo mambo. So kitu ya kwanza watakuwa, yes, watakuwa wamewasaidia, because kama huyu mtu anafikiria kuweka police base, you should exhaust his mind very well, make good use of him, atatusaidia.
Weko kwa committee. Okay. Big-minded people.
Maybe anaweza kuwa na other techniques ambazo maybe anajua za area na za kutuliza area ambayo ikiwa pale.
Zenye hawajui.
So hao ni watu ambao anafaa wachukue, wakae chini na wao, and he should motivate them ya kwamba hiyo vision ambayo walikuwa nayo sasa government imechukua na imetimiza.
We're talking of motivation. Do you think it's possible? Because I think still Collins ni kama ameshikwa.
It's very possible. Hiyo unajua kuna zile tunaitaga that is a petty crime. Kuna zingine ukienda pale unatolewa bond na inaisha.
Is this a petty one?
Na pia hao wakiweza wakiweza kosa kuiforward pale, haitakuwa ni issue. Yes, because maybe yeye alikuwa anafanya kitu mzuri, ni vile maybe alifanya na njia ambayo haikufaa. Yes. Na hakuna mtu ambaye ati ameshika akampeleka pale ndani.
Sasa si basi Ni kusurprise, ali surprise watu, nimejenga police station.
Na unajua pia tulisema yeye, it is also part of what he was doing to give back to the community kwa security matters.
Wow. Giving back to the community.
Yes, under security matters. So hii ni kitu ambayo anafaa anafaa aangalie, na ni kitu ambayo anafaa ajiulize kwa nini kuna hiyo holding cell ambayo iko Kakamega na kwingine, na maybe hata kuna zingine ambazo ziko pale.
Yeah.
Yes.
And still on other stories, what do you have there?
So we have another interesting story. Court warns woman to keep off daughter in a forced marriage row.
So hapa Yes.
Forced marriage. Still hizo vitu zina exist mpaka wa leo.
So inamaanisha bado kuna story ambazo huwa bado kuna yao mambo ambayo yako pale. So a high court has blocked a mother from meddling with the life of her daughter in a row over allegation of a forced marriage. So koti ambayo okay, ime postpone this case hadi nafikiria hapa ni June wame postponed, but the issue was kuna huyu msichana ambayo alikuwa forced into that marriage, then she escape. So the mother now has been trying now maybe now to engage her ili maybe kumrudisha, na yeye akakimbia akaenda pale kwa the Human Rights Organization. Huko ndio alienda akakimbilia, now akaiforward now the case now to nini kule high court. So now high court imeamuru ya kwamba the mother now should stop meddling now to their daughter's issue hadi hiyo kesi iweze kusikizwa pale. So it's something ambayo it's surprising because kulingana na mahali tuko and I think in where we are in our nation, sikuwa nafikiria mambo kama haya bado yako, because unaona sasa wakati sasa kama huyu anafosiwa, how should you force somebody na maybe ni kitu ambayo hakuwa anataka pale? So it's something ambayo tumeiona in the corridors of justice, and we hope that ikifika July 12 the case now itasikizwa vizuri. Yeah, and justice is going now to be given out to the young girl. Yeah.
And that is bad. I don't know. I thought hizo ni tamaduni za kitambo, Mr. Kimotho. Kumbe zina exist still today. Forced marriages.
Yeah, kuna some communities bado wana implement, eh? So we are hoping that in the constitution now should be fair to each and every person, depending now with the communities, eh? Watu wanafaa jue tuko na constitution ambayo iko pale. Yes, should be followed.
Definitely. And as we get to wind up, anything for the viewers, you know?
Yes. So we have a lot of issues, we have a lot of stories ambazo ziko kwa gazeti la Standard. And the other pia story ambayo naona imeangaziwa hapa is that kuna hii issue ya Sudan. And na pia naona hapa wakijaribu kusema ya kwamba imetupatia sifa mbaya to the other neighboring nation, because imeonekana ni kama our nation is trying to meddle into their own issues, wakati tuliona wale rebels walikuja hapa. So kuna story ambayo iko pale. Pia kuna masuala mengine ambayo pia tunayaona hapa ya kibiashara ambayo yako hapa. Naona CBK wanatoa that is so many advice ya mambo ya kuinvest. So there are so many other stories ambazo ziko kwa gazeti. Come wewe ichukue, angalia. Na pia kwa mambo ya sports pia bado naona hapa leo wameangazia mambo ya rugby. Rugby naona imeangaziwa sana hapa and it's something ambayo iko sawa kabisa.
Rugby.
Yeah.
Thank you so much for tuning in for this segment. That is the current affairs segment. We are always here na Bwana Kimotho, making sure that you stay updated of what is happening, and that is in our country, in our counties, and outside our country itself. Mr. Kimotho, a word of encouragement for the viewers tukimalizia.
Today is just a plea. Kindly our MPs, consider the issue. Angalieni mambo ya health.
Angalia mambo ya health.
Leo tunasema angalieni mambo ya health.
Iongezewe pesa.
Yes.
Definitely. This segment has been sponsored by that is Stark Institute and Driving School, and the courses that they offer, that is cosmetology, ICT, driving courses, and hospitality courses. They have various branches in Nakuru County, but the main campus is in Njoro Town on the Egerton Njoro Road. You can visit their website that is on www.starkinstitute.ac.ke and register on them to get a 10% discount. And still, you can reach out via the email that is info@starkinstitute.ac.ke. My name is Angela Kabete. I had an amazing time engaging in this segment with you, making sure that you stay updated. Till tomorrow, bye-bye.